Mama Mweni, mbona ulimwacha?
Saidiani!
Mama Mweni?
Guys, saidiani! Kujani!
Nini?
Guys!
Hebu mwamshe. Jesus.
Nini mbaya?
Mujajua huyu amekunywa dawa.
Huyu anafaa kupelekwa hosi huyu.
Nini guy?
Anafaa asaidiwe apelekwe hosi.
Si amekunywa dawa na ulimwacha kwa nini? Hebu
Saidiani!
Mama Mweni, hebu saidia maji, tusaidie maji.
Pole.
Hebu guy, mko na maziwa mami, si ulete maziwa kama uko na, endea maziwa tafadhali.
Saidiani!
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, msisahau kusubscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to our returning subscribers, karibuni, karibuni tena sana. To those of you who are new to this channel, kama kawaida, I'm here to urge you, msisahau kusubscribe, ku leave a comment na even to share this video. I can see tuko 21K subscribers. I'm excited the same as you, si ndio? Na kama kawaida niliwaambia tupitiane to grow pamoja. Kwa comment section kuna wale wanasema tupitiane tupitiane. Yeah, when you see such kind of a comment, enda kwa YouTube channel ya that person and subscribe to their channel, at least tuna grow pamoja. Kama kawaida, mnajua tuko kwa streets, and when you see me, you see the business. So we are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na leo niko peke yangu, but the reasons why I'm recording alone is that I received a very sad, ama niseme disturbing text message from Mama Mweni, and I was supposed to kuachana na hiyo kesi, but I don't know, something is pushing me to just go and check the lady. So yesterday night alinitumia text na it was very disturbing, telling me how she's giving up, venye aliona whatever is happening, how she can find help and all that. And I've decided, I know something happened back then, and kama ingekuwa ni mtu mwingine unge give up kufanya hii kesi, but something is pushing me to go and talk to her or maybe to find help for her. Unajua tuwezi taka kitu imfanyikie alafu tusemange I wish I knew, I wish I could have helped, I wish ningemsikiza. Na today we are not going to her place because nimepigiwa simu, nimesikia ako mahali kwenye rafiki yake anaishi, na tunachukuana moja kwa moja to her friend's place. We are almost there. Mahali tunaenda ni kwa rafiki yake. We talked, akaniambia I can call her niende nimvisit so that we can talk. She has something that she wants to say. Nikamwambia niambilie kwa simu cause again nilikuwa na hofia nisiende huko then I get attacked because I'm actually recovering from what happened. I even hit my head. I've been having complications, but I know God is gonna work miracles, yeah? So tunachukuana moja kwa moja to the Mama Mweni's friend. Kwanza nataka nimpigie simu, nisaidie simu. Nataka nimpigie simu at least aniambie tunapatana wapi, niweke password.
Haina.
Okay. Nataka tuongee na yeye nisikie mahali tunapatana na yeye. So I'm gonna call her cause Mama Mweni, it seems like I don't know. Let me call nisikie kama atachukua simu. It's a little bit late, but it's what we have for now. Acha tusikie kama atachukua simu. Hello? Hello? Sasa tuko hapa karibu na kiwanja. Uko wapi? Juu tumepita hapa hivi na sioni. Oh, teremke. Sawa. Twende. I think tuna tuone kama ako that side. Sijui ako side gani, but sijui kama ndio ule ametungoja pale. Let's go and check. I think ni ule dem. Sijui kama unamuona. Let's go and meet her tusikie venye atatuambia. I think ni yeye ule. Ama leta hiyo simu nipige tukue tuko sure ni yeye. I think ni yeye huyu hata. Sasa oh, Yeah, it's her. Acha tuende tukaone what's not happening. Mambo, ushaikuja huku tena? Ama you've never been here? Sasa kumbe ni huku eh? Sasa naitwa nani? Naitwa Wambo. Mimi ni Wambo.
Naitwa Karo.
Okay, tunaweza simama hapa kwa barabara kidogo. Ni mbali from here?
Si mbali sana, ni hapa hivi karibu.
So ni hapa. Alafu kwani yako?
Amelala.
Umemwacha amelala?
Eh, lakini hasikii poa. Ni mgonjwa sana.
Ni mgonjwa?
Eh.
Kivipi?
Hasikii poa, anahara, anatapika, anaumwa na kichwa sana. Eh.
Na okay, before hata tuende, acha kwanza ni confirm alikuja kwako lini?
Alikuja jana usiku.
Alikuja jana.
Eh.
Alikwambia shida ni gani?
Eh, aliniambia alikuwa anaumwa na kichwa, kuhara sana.
Na anakwambia kwa nini amekuja kwako?
Eh, aliniambia juu ako na ma stress mingi. Eh, sana anasikia yani maisha dunia yani anasikia maisha iko ngumu sana.
Wewe ni beshte yake?
Ya, mimi besti yangu.
Na unajua kwenye mtoto wake ako, Mweni ako wapi?
Ah, kwa sasa sijui kwenye yupo Mweni.
Haujui kwenye Mweni ako na bwana yake?
Ah,
Amesema bwana yake ako wapi?
hajaniambia kwenye bwanake yupo.
Okay, twende basi tupeleke.
Ni hapo hivi. Yeah.
Okay. So you've been friends for long, yeah? Yeah. Unaishi na huku?
Ni hapa hivi nyumbani kwake.
Okay. We kuja. Mimi I don't know. I've never been here. I hope we are going to be safe. Isikuwe pia ni trap. Kidogo tunakuja. Isikuwe pia ni trap. I'm scared. I've never been here, but let's give it a shot. Habari yenu? Kwani ni wapi? Oh, si huko, kuja. Ni nini huyu?
Nini amefanya? Saidiani!
Mama Mweni, mbona ulimwacha?
Saidiani!
Mama Mweni?
Guys, saidiani! Kujani!
Nini?
Guys!
Ebu mwamshe. Jesus.
Nini mbaya?
Mujajua huyu amekunywa dawa.
Nini? Huyu anafaa kupelekwa hosi huyu.
Nini guy?
Anafaa asaidiwe apelekwe hosi.
Si amekunywa dawa na ulimwacha kwa nini? Ebu
Saidiani!
Mama Mweni, ebu saidia maji, tusaidie maji. Ebu guy, mko na maziwa mami, si ulete maziwa kama uko na, endea maziwa tafadhali.
Saidiani!
Ebu kidogo Karo, wacha kumtingiza.
Oh, guys! Nimkuja!
Ni mtu amekunywa dawa.
Oh, guys!
Mko na maziwa?
Oh, saidiani!
Ebu muinue, ebu mshike kichwa.
Oh,
Mshike kichwa. Na nilijua tu, mshikilie kichwa, keti chini. Keti chini.
saidiani haki!
Tusaidie maziwa. Ebu
Saidiani!
songa tumpe maji.
Oh, saidiani!
Ebu songa, ebu mpe maji. Ebu tulia, tulia, tulia. Mama Mweni amekunywa dawa, kwani hamkumuona? Anafaa kupewa nini? Mi sijui. Mbona sabuni?
Oh, saidiani!
Ati nini? Simkoroge tafadhali. Mama Mweni, simtusaidie hata na maji basi ya maziwa.
Mama Mweni, amka!
Umepata maziwa?
Kujani, kujani msaidie!
Ni nini amefanya? Sina kwambia amekunywa dawa ya panya.
Kujani!
Tusaidieni hata kuita pikipiki.
Kujani, watu wa pikipiki
Na
Hata mchanga inakuanga
kujani!
nilijua tu haki oye.
poa. Akikunywa mchanga anaweza nini?
Mchanga.
Inaweza saidia.
Oye, tuitie pikipiki tafadhali.
Sawa sawa, acha niitie.
Hebu mkunyishe, hebu mkunyishe. Hebu jaribu kumpea. Mama Mweni. Gai, maji ya mchanga itasaidia.
Anakataa kukunywa.
Hebu angalieni mtu wa pikipiki hapo.
Tuitieni tu mtu wa pikipiki tafadhali.
Saidiani haki.
Mtu wa pikipiki, mtu wa pikipiki please.
Sawa.
Guy, yaki mbona ulimwa? Hebu nimtoe sweta, wacha nimtoe sweta.
Tusaidieni.
Ako wapi?
Kuja mtusaidie kumbeba, huyu amekunywa dawa ya
Ako wapi?
Amekunywa dawa,
panya.
Nafanya.
amekunywa dawa.
Oi.
Hebu
Kai.
Muinue kabisa.
muinue kichwa, mshikilie kichwa.
Mshike vizuri. Shika kichwa.
Oi Jesus, blood of Jesus.
Ah, muinue haraka haraka.
Haya.
Twende.
Twende. Shika mkono, msaidie.
Saidiani.
Mumeita pikipiki.
Shika mkono.
Eh, pikipiki inakuja.
Guy, blood of
Pikipiki
Saidiani.
Jesus.
inakuja.
Aki mlalisheni na hapo tumtoe
Saidiani.
Inakuja.
sweta.
Eh, ndio inakuja.
Saidiani.
Hapa nje.
Mpeleke tu hapo nje, blood of Jesus. Iteni pikipiki.
Majirani. Kujeni msaidie.
Saidiani.
Iko wapi pikipiki?
Mwekeni tu hapo nje tafadhali.
Sawa.
Guy.
Oi.
Jesus.
Blood of Jesus.
Mlalisheni hapo. Iko wapi pikipiki?
Kama amededi.
Amekunywa dawa.
Bado.
Sasa hapana, acha ama tumpe tu maziwa.
Amekuja.
Mmeleta pikipiki kai.
Oi, saidiani.
Na ni nini imefanya ukunywe dawa?
Aki tuitieni tu pikipiki basi.
Mbona umekunywa dawa mama?
Oi, kai kai.
Kai, nini imekufanyia hivyo?
Mama Mweni. Mama
Mama Mweni
Hebu amka.
Mweni, aki woye, si mtu umeona pikipiki hapo?
amka, mama Mweni amka. Watu wa pikipiki wako wapi?
Amka. Watu wa pikipiki kujeni.
Saidiani.
Hebu mtoe sweta, jaribu kumtoa sweta.
Kai.
Hebu mtoe sweta.
Ama tutuzie ama maziwa.
Kama maziwa, aende ulete maziwa kwanza. Aki wo Yesu waite pikipiki.
Oi, kai.
Mama Mweni, mtoe sweta.
Amki. Oi, kai.
Kwani huku watu wako wapi?
Amka.
Hebu
Maziwa.
Ama kunywa maziwa.
mshikilie.
Kunywa maziwa mama.
Kunywa maziwa.
Hebu mshikilie kichwa, mkae hapo kwa
Kunywa.
Kunywa.
kichwa, mshikilie kichwa tafadhali.
Kunywa maziwa.
Mama Mweni. Mama Mweni, aki woye, we si utuitie pikipiki
Mbona? We.
Tusaidia mtu wa
hapo.
Si mtuitie pikipiki haki.
pikipiki.
Haki
Kwani hataki kukuja,
Eh?
tusaidieni.
Mshikilie kichwa.
tusaidiani.
Tusaidieni tu.
Eh?
Oi.
Oi, Ngai.
Ati?
Hataki kukuja.
Saa unaacha mtoto na nani?
Anasema hataki kubeba mgonjwa.
Mbona?
Aki woye.
Shida iko wapi? Ni nini shida?
Oi, kai.
Hebu nishikie hapa, nishikie hapa. Mama Mweni.
Msaidie haki.
Pesa, kunywa.
Oi, kai.
Kunywa maziwa, kunywa. Kunywa, at least usikie poa.
Mama Mweni, Mama Mweni.
Mama Mweni,
Ulimwacha saa ngapi?
Kunywa.
nilimwacha. Sikuwa dhani ama atafanya hivi.
Eh, amana huku tuita na tulikuwa hapa.
Kai, aki woye.
Simsaidie haki.
Mtoe sweta, mshike.
Ungetuita.
Hebu shika hapa nimtoe sweta.
Saidiani haki. Kwa pikipiki hapo.
Shika hapa.
Kitu hapa tumfunikie.
Simuite pikipiki.
Simuite pikipiki. Watu wa pikipiki mko wapi? Oi, kai.
Oi. Mtoe sweta kabisa. Toa. Mam.
Oi, kai.
Mam.
Hebu
Oi, kai.
Mam.
leta hiyo maziwa.
Mam.
Ndio hii maziwa.
Kunywa maziwa.
Nishikie hapa.
Kabisa.
Hebu mami, hebu mwishe kichwa.
Simpe. Hebu mwekee maziwa hapa.
Aki hawa watu wa pikipiki na wao wako na ule mzee.
Si mtuitie mtu wa pikipiki haki.
Hataki kuamka.
Na nimesikia wakisema hawezi beba ni mgonjwa sana. Tufanye aje sasa?
Uko wapi?
Tufanye aje?
Kai, sasa tutafanya nani?
Tafanya aje?
Mama Mweni. Mama Mweni, we, nani?
Ama
Wewe hebu nitie huyo mwenye alikuwa hapo.
Simsaidie haki. Simtusaidie haki.
Ah. Si unitie pikipiki tu tafadhali.
amka. Ama tumuingize hapa kwa nyumba ndio tuende tutafute hata
Tumuingize kwa
Mama Mweni.
kama ni kauba.
Mweni amka. Kai.
Ile saa hii kupatikana
Wai, kai.
I think anafungua macho.
pole.
Hebu ngoja.
Mam, mam, mam.
Acha akunywe hii maziwa.
Ai.
Ndio huyo.
Oi, fungua.
Amka.
Oi,
Kai Mungu wangu.
Amka Mungu.
fungua macho. Mungu wangu.
Amka.
Hebu amka, amka, amka.
Amka. Kai.
Tafuta tafadhali tuitie tu.
Tafuta.
Mama Mweni.
Uko sawa?
Tafuteni.
Uko sawa mama Mweni?
Kwa sawa.
Uko sawa?
Mbona mmenipea hizo vitu?
Mama Mweni.
Unajua mahali ulikuwa wewe?
Mimi sitaki, mimi nilikuwa nataka kukufa, mbona mmenifanyia
Unajua ni wewe? Hapana,
Hapana
hivyo?
hapana.
kisu.
Tulia.
Mama Mweni.
Mimi nataka kukufa, mimi nataka kukufa, achana na mimi, achana.
Mama Mweni ni nini? Shida ni nini?
Mama Mweni.
Shida ni nini?
Msichana wangu amenipea ugonjwa,
Shida iko wapi? Shida ni nini?
Mama Mweni.
mimi nataka kukufa.
Ngai.
Mama Mweni.
Mweni.
Tulia, hebu tulia.
Mweni.
Hebu mketishe chini,
Sina kitu.
Pole, relax.
mketishe chini. Hebu
Mimi
Hebu kaa chini.
mketi, keti hapo.
niko sawa, achana na mimi niko.
Chini kwanza.
Mama Mweni. Mama Mweni.
Mimi nataka kukufa.
Mama Mweni.
Nini mbaya?
Mama Mweni.
Umekuja haraka hivi, mimi nilikuwa nataka kukufa
Mbona ufanye hivyo?
Hapana, ukufe uache Mweni na nani?
mimi peke yangu, mimi nataka kukufa.
Utaacha Mweni na nani?
Wacha mwana nani?
Eh?
Hapana, hapana, msichana wangu amenitendea, mimi nataka kuna haja ya kuishi kwa hii dunia.
Utamwacha na nani? Eh? Hapana.
Mama Mweni.
Mimi
Mama Mweni.
Utakaa.
sitaki
Hebu tuendelee
Utakaa.
kukaa kwa hii dunia, mimi
kumpea hii maziwa.
Utaishi.
Shika maziwa.
sitaki hata.
Usijali.
Hapana, mimi sitaki.
Hebu kunywa maziwa.
Shika maziwa, kunywa
Shika maziwa, kunywa
Hebu kunywa
maziwa.
maziwa basi.
kwanza.
Ndio ipige hiyo dawa tafadhali.
Kunywa.
Sasa unataka kujua alafu nini? Na si nilikwambia nitakuja.
Mweni ataachwa na nani?
Si nilikwambia nitakuja.
Unataka Mweni aachwe na nani? Eh?
Mimi nataka kukufa.
Hebu tumwingisheni kwa nyumba before tuende.
Tumuingize.
Amka. Amka mama. Amke mama.
Anasema ati alimuacha na sasa kumwacha tunapata amekunywa nini?
Sasa unamwacha peke yake serious, naonana tu ajabu.
Ai jamani. Hebu kuja, kuja, kuja uketi hapa. Hebu keti hapa. Sasa mbona unakunywa dawa mama Mweni surely? Eh?
Mbona ufanye hivyo kuku kwangu aki?
Hebu niende niangalie kama hiyo nduthi itapatikana.
Mama tuangalie tu pikipiki at least tuone kama atakuwa sawa.
Sawa hii.
Tafadhali.
Msimwache peke yake.
Mama Mweni, nya Mweni, hebu ongea, kwa nini unameza dawa tafadhali?
Mama mweni, amka. Mbona ufanye hivyo?
Hapana, mimi sitaki kuishi, mimi nataka kukufa.
Kwa nini ufanye hivyo huku kwangu?
Nimeamua kufa. Msichana wangu ametendea hivyo vyote, mimi nilikuwa nataka kukufa, sitaki kuishi kwa hii dunia.
Sasa dawa ya panya ndio itakusaidia? Dawa ya panya
Kwa nini?
Mtoto wangu sasa amemletea mgonjwa, mimi ni mgonjwa, kuna haja gani ya kuishi kwa hii dunia?
surely.
Kusema tu ile ukweli, mimi sitaki kuishi, hata tu nikufe.
Mbona ulikuwa unakunywa dawa?
Nataka kukufa.
Wewe ukitoka hapa ulikuwa unajua kuna dawa? Hebu keti hapa before madam akuje. Juu hii hata tunaweza hii pia lazima turipoti kwa sababu hakuna venye. Hebu mama Mweni, hebu nielezee shida ni gani? Si tuliongea na tukasema tutaenda hosi.
Mimi si nilimwacha hapa
Eh?
Hakuna hospitali naenda, mimi hakuna hospitali naenda.
nikijua hakuna kitu atafanya.
Mliongea naye akakwambia nini?
Akaniambia ako na stress mingi, anaumwa na kichwa sana.
Alikwambia ni mgonjwa?
Eh, aliniambia ni mgonjwa sana.
Sasa mbona unafanya hivyo mama Mweni? Eh? Na tulisema tutaongea. Si tuliongea na wewe, aliniandikia text messages, hata iko kwa ile simu. Akaniambia anataka tuongee. Mama Mweni, una surely. Mbona unachukua dawa ya panya na tuliongea nikasema nitakupeleka hosi? Eh?
Hata hiyo hospitali mimi sitaki.
Si nilisema nitakupeleka hosi twende tuangalie kama uko sawa ama uko sawa.
Utaenda hospitali?
Ah, hosi lazima ataenda. Na ujue,
Aende hospitali, anafaa aende hospitali. Na angekufia huku.
unajua hiyo ni kesi.
Eh.
Na wewe ndio ungeshikwa. Wacha hivyo.
Mimi ndio ningeshikwa.
Mama Mweni, ebu amka, amka, ebu amka tafadhali, ukae on, ka on.
Uko sawa?
Sawa, before mama akuje na pikipiki. Mimi hata nilikuwa nimefanya, mimi nikikuja nilipigia pasta.
Mhm. Yeah.
Pasta mwenye alikuwa anakuja akuje kwake wamuombee yeye na msichana wake.
Yeah.
All of a sudden ananiandikia text message, ananiambia yuko kwake, akaniambia kona huku. Nimeambia pasta ngoja kidogo, nikamwambia ngoja kidogo niende nifike nipate kenye anataka kuniambia alafu nikwambie nini ukuje.
Mhm.
Mimi sikuwa najua nitampata hivi.
Ako hivi hata mimi nimempata saa hii.
Alikwambia kuna watu wanataka kuja kumuona.
Eh. Aliniambia wako wenye wanakuja kumuona.
Mama Mweni, si tuliagree na wewe nitakuletea pasta na tukaagree ni tutaenda na wewe hosi. Eh? Mama Mweni, si tuliagree na wewe? Na mbona sasa ufanye hivyo? Sasa kama ungekufa?
Mimi nilikuwa nataka kukufa.
Si ni dawa ya panya hii, si ni dawa ya panya. Hii si ni dawa ya panya. Sasa mama Mweni surely, unatuma rafiki yako unamwambia kuja nichukue, ukijuanga umefunga mlango ukijuanga kenye unataka kufanya. Why? Why should you do that?
Hakuna haja ya kuishi kwa hii dunia.
Ebu kai, mimi hata sijui. Nimeshtuka, I don't know what.
Mimi hata ndio nasikia nimestuka kabisa, nasikia nimestuka. Sasa angekufia hapa, ningefanya nini mimi? Mm? Lakini anapumua kweli? Mama mweni?
Sijui kama heartbeat. Ebu kaa hivi, ebu kaa hivi tafadhali. Na uache kuwa na stress tafadhali. Please, sawa? Ebu mimi sijui nitaketi hapa ama ni nini. Mama Mweni, nataka tuongee. Before nitoke hapa tunaenda hosi, na tukienda hosi, hii unajua kama ingekuwa ni kesi nyingine lazima hii hata inafaa iripotiwe. Anything might happen to her na mimi ndo ninakuja kumuona.
Mm.
Juzi nimeenda kwake, msichana wake ameenda kutupiga huko. Na akili bado aliniandikia text message na nikakuja kwake. Sasa nakuja napata ni dawa unakunywa ya panya. Mama Mweni, hiyo ni fair kweli? It's not fair, it's not. Mi hata sijui, sielewi. Mmekaa naye for how long?
Hatujakaa sana. Utaamka kweli?
See, at least to make sure hayuko vibaya venye tunafikiria.
Kaisi msaidie haki.
Mama Mweni, hebu amka. Iko wapi maji? Ama tumpe maji?
Tumpatie maji.
Enda ulete maji tafadhali. Mama Mweni, hebu kunywa maji, alafu nielezee kwa nini, ni nini kimekufanya ukafanya hivi venye umefanya saa hii.
Ndio maji.
Yaani surely tuliongea na wewe hivyo, kunywa maji. Hebu kunywa maji. Mbona ufanye hivyo lakini?
Nimeona hakuna haja ya kuishi kwa hii dunia.
Ati nini?
Hii Dunia ina maana kama mtu ni mgonjwa. Mimi ni mgonjwa, mtoto wangu pia ni mgonjwa.
Wewe unajuaje uko mgonjwa? Si nimekwambia tuende hosi. Si nimekwambia hivyo?
Siendi mahali mimi.
Mbona usiende hosi? Wewe alikuwa amekwambia muende naye hosi.
Hapana, hakuwa ameniambia kama anataka tuende hosi.
Na alikwambia ni nini imemfanyikia?
Aliniambia ni stress yako nazo mingi.
Unajua msichana wake amekuwa akilala na bwanake. Wewe unajua hivyo?
Ah, hajai niambia.
Mweni amekuwa akilala na babake. Na Mweni alipatikana ni mgonjwa ukimwi.
Kai.
So hata wewe huku unajua anakunywa dawa ya nini?
Hata mimi sikuwa najua anakunywa dawa ya nini.
Mama Mweni, unaona unaletea hata rafiki yako stress kwake. Sasa ungekuja kukufia kwake ingekuwa shida. Eh? Sasa kama si hao majirani saa hizi ama huu msichana angekuwa ni nini inge happen?
Majirani wamefanya kutusaidia usikufe. Ungekufa haki.
Unajua ingekuwa ni kesi kwangu pia. Because I'm the one who is handling this.
Ni shida gani?
Mama Mweni, hebu amka, nataka tuongee kama watu wakubwa.
Amka.
Tulisema hebu songa pale, hebu msongeshe. Nataka tuongee kama watu wakubwa, sawa? Tuliagree aje na wewe? Keti hapo, acha keti hapo. Tuliagree aje na wewe? Tulisema nitakupeleka hosi. Na nikakwambia nitakuletea pasta kwa sababu hii kitu hata it doesn't look, hii haikai ni kama ni kitu ya nini. This is a spiritual thing. Mweni mwenyewe amepotea. Mweni hajulikani kwenye alienda. Mweni ametupiga was it juzi?
Kutoka lini?
Juzi ama ilikuwa lini alirudi
Sijamuona.
na baba Mweni?
Huyo nilimfukuzanga kitambo.
Tunafaa tupigie bwana yako simu ama unajua familia yake?
Ah, mimi hakuna familia yake najua.
Mama Mweni, hebu leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Mama Mweni, utanipea namba. Uko na mama? Ama sister ama brother? Unajua kumhusu wewe anything about her?
Hapana.
Umjui? Na wewe unasema wewe ni rafiki yake.
Namjua kama rafiki lakini simjui sana.
Hebu nipe hiyo simu. Give me that phone. Mama Mweni, nataka unipe namba ya tutapigia nani tunaweza kupigia wa karibu? Eh? Mama Mweni, si ujaribu hata kuongea, nani wa karibu tunaweza pigia simu?
Sijaribu kuongea usaidike haki.
Juu hizi ni shida unaletea watu. Sikatai mtu hata kama ni kukata tamaa, dawa ya panya hata okay, si uko na mtoto mdogo? Huyu mtoto mdogo juu uko na yeye atabaki na nani?
Hata mwacha akiteseka tu hivyo bure na si vizuri yake.
Eh? Huyu mtoto mdogo atabaki na nani?
Ongea.
Ukianza hizi mambo za kutaka kujiua na already hata ajui kama ako positive ama ako negative. Yes, kuna high chances anaweza kuwa maybe aliambukizwa ugonjwa, unaona? Lakini yeye hayuko sure. Unaona mama Mweni, mambo kama hizi hata kama unakata tamaa na nini, dawa ya panya si suluhisho. Sasa niambie kama asingekuja on time ama huyu rafiki yako aseme ati ni kuenda anaenda, akuache kwa nyumba,
Hakuna venye unaweza kuwa unalala na mtu mgonjwa, ni bwanako na akiwa mgonjwa na wewe ukose ugonjwa. Hakuna.
si lazima tungeenda hosi.
That's obvious. Hiyo ni obvious. I don't need to live.
Why do you don't want to live? Why? Mbona? Juu ya kusikia ati bwanako ni mgonjwa na mtoto wako ni mgonjwa?
Sikumaanisha hata pia mimi ni mgonjwa.
Hauna uhakika.
Lakini ukweli ni ati mimi ni mgonjwa.
Sasa rafiki yako atasaidikaje?
Tumsaidie penye tunaweza msaidia.
Mtu mwenyewe ashaanza kumeza dawa za panya huku, ameanza kukunywa sijui nini zingine anakunywa hapo, atasaidikaje?
Kwa nini nakunywa dawa?
Mimi hata sijui niseme nini. Hebu endelea kukunywa hii maji. Ukinipeanga namba ya mwenye unajua wa karibu na wewe, mwenye naweza pigia simu in case of anything. Juu mimi sitaki nikuwe ni mimi ati na kesi vitu zenye hata sielewi. Unaelewa? Mimi nikikuja kukusaidia, nikuja kusaidia ujue mtoto wako kenye anaendeleza. Then mimi sikukuja ati ndo nikufanye ati uanze ku commit suicide. Why would you do that? Ongea.
Maisha ni ngumu.
Mbona maisha ikakuwa ngumu kwako?
Maisha ni ngumu kukaa na ugonjwa kwa mwili wako. Ukianza kumeza madawa saa hii, Mpaka mwisho yako ya maisha hapana. Heri kufa mapema.
Nasikia nimestuka sana. Kwa hivyo ni mgonjwa. Hujui. Wewe ni mgonjwa, unajua unakuwa mgonjwa ama hujaijua umejua saa hii? Angekuwa ugonjwa.
Ulijua aje na tujaenda hosi?
Si msichana wangu amekuwa akilala na baba yake.
Sasa unajua hiyo hata si kitu ya kukufanya useme ati yes uko mgonjwa. Juu wewe mwenyewe hujui, ni kusikia. Na nikikuja hapa nilikuja ndo uombewe, Mweni aombewe, turudi tuchukuane mimi na wewe tuende hosi. Uende upimwe. Hata at least hata
Siendi hospitali mimi.
Utakubali kwenda hospitali?
mbona hutaki kwenda hosi?
Kuna haja ya kwenda.
Hapana, mimi sikuachi hapa. Ujue lazima tuenda na yeye.
Hapana, anafaa aende hospitali na apimwe. Utakubali kupimwa?
Siendi kupimwa hapana.
Si ati atakubali, kwani hosi lazima uende ukanini uambie daktari ati utapimwa na umeenda hosi. Mama Mweni lazima tutaongea. Hii juu sasa ikifikia ni hii yenye unakunywa hadi dawa za
Lazima aende hospitali.
Nimesema hakuna mahali naenda, hamwezi nilazimisha.
panya. Sasa unataka usaidiwaje please?
Mimi niko sawa, achaneni na mimi.
Siwe ni rafiki yake, si umuongeleshe. Siwe ni rafiki yake, si you talk to her. Juu mimi anaweza kosa kunisikia.
Si unataka nikupeleke hospitali?
Mimi kwanza niko
Kubali tu tafadhali.
unipeleke hospitali nikafanya nini? Mimi niko sawa.
Kubali tu.
Sihitaji kuenda hospitali.
Si itabidi tu uende hosi tafadhali.
Kubali tu uende hospitali yake. Wewe ukiacha watoto wetu tutalea na nani?
Mimi sihitaji kuenda. Hata naweza ongezea hiyo dawa kwanza kwa hiyo glasi.
Hapana.
Wacha hizo. Ni
Usikunywe.
Acha niongezee,
nini tena?
Usikunywe.
saidieni.
Ukikubali ukunywe sasa utaacha watoto na nani?
Ebu wachana na hii dawa, wachana nayo.
Watoto wetu watateseka haki. Haki.
Mimi sihitaji kuishi kwa hii dunia.
Usikunywe dawa haki. Usikunywe dawa ingine.
Hii maisha ni ngumu sana.
Sikatai maisha ni ngumu, lakini hata ikiwa ngumu mama Mweni surely.
Acha kulia. Maisha ni kuvumilia haki.
Mama Mweni, Mama Mweni, ebu Mama Mweni, Mama Mweni, ebu muachilie.
Mama Mweni.
Mama Mweni, Mama Mweni.
Mama Mweni. Mama Mweni. Acha kulia. Acha kulia. Acha kulia.
Bwana mimi ya Mungu.
Acha kulia.
Pole pole.
Pole. Pole haki.
Hii familia yangu imeisha hivyo.
Acha kulia. Tumfanyie aje haki? Acha kulia.
Mama Mweni, Mama Mweni,
Mama Mweni acha kulia haki.
Mama Mweni. Ona, unajua nilikwambia na nikakwambia tena. Unajua hata wale watu wanapatangwa na ugonjwa, si they stood, wado wanatake dawa na wanalive. Sasa wewe huyuko sure kama uko mgonjwa, ni kusikia tu kusikia. Nao umekimbia, umeacha mtoto wake sahii ako wapi? Umeacha mtoto na nani? Juu ulikuja huko alikwambia ameacha mtoto na nani?
Uliacha mtoto na nani?
Kwa rafiki yangu kwa plot.
Sasa una imagine umeacha mtoto kwa plot, umekaa huku siku mbili, mtoto hujui ako aje surely. Hata kama ni depression ama stress inakufanya ati unaacha mtoto.
Wewe huwezi elewa mambo yenye napitia hapa. Hii mambo ni ngumu sana.
Si uongee tu na yeye na ni rafiki yako, hata maybe atakusikiza wewe tuende hosi.
Kubali. Kubali tuende hospitali. Kubali kama rafiki yangu haki. Kubali tuende hospitali.
Ai, mimi sihitaji kwenda hospitali. Nitakuacha hii dunia ilimwengu. Natamani hata dunia ipasuke inimeze.
Sasa ukiacha watoto wetu tutalea na nani? Na niwe ni kama anti yangu. Eh? Watoto wetu watateseka haki. Eh? Acha kulia. Hii maisha ni kung'ang'ana. Tung'ang'ane, tuvumilie, tulee watoto. Hmm? Kubali tu. Hebu tulia.
Jaribu kukunywa dawa tena. Tafadhali. Usikubali tena. Wewe rafiki yangu, mbona ufanye hivyo?
Mama Mweni, ebu alikuja na nguo huku?
Oh, hapana.
Alikuja na nini?
Nikuja tu venye yako akubeba manguo.
Nipatie namba ya nani? Nipatie namba ya mtu yeyote wa kwenyu nyumbani nimpigie simu.